Kubwa ambayo tunalo leo hapa studio kwetu ni kwamba ni swali la kujiuliza kwamba katika jamii, je, wanaume kama hawa bado wapo? Na kama bado wapo, basi ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, hebu tazama video yetu hapo ili then uweze kutupia maoni yako. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata matukio pindi tu pale yanapotoka.
Mke wangu, kwanza naomba nisamehe kwa hili jambo ndilo nilikwambia, kwa sababu nimefanya jambo bila ridhaa yako.
Mm. Jambo gani?
Mimi jana tulivyokuwa tumelala usiku, mimi niliamka nikachukua simu yako nikanasoma meseji. Usistuke, ndio maana nimekuomba msamaha, sijazamilia mimi kufanya hivyo. Meseji iliingia tu. Sasa nikakuta kuna jamaa anakufuatilizia na kutumia tumia meseji za mahaba. Yule jamaa mkataze, mwambie wewe mke wa mtu. Na ukiona kama hakuelewi basi mwambie akutumie message mchana. Alafu uzifute kabla mimi sijaziona. Sawa, samahani lakini kama utakuwa umekasirika. Kalete huo mchele nikupambulie hapa hapa. Sio kanuna lakini nimekuona kuna nini nakwambia tu na kutahadharisha. Wewe wanaume kama sisi enzi hizi tumebaki mimi peke yangu. Sasa mtu mwingine.